Hello mtoto mzuri unanitazama, nikukaribishe tena katika kipindi chetu kizuri cha Kids Smile. Mimi anti yako Macrin Mahimbo nitakuwepo mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nipende kukukaribisha sana, ni siku nyingine tena, na leo tumeandalia vitu vizuri. Kama kawaida yetu, kuna hadithi nzuri sana imeandaliwa kwa ajili yako wewe mtoto. Kwa hiyo nipende kukwambia kwamba usitoke hapo katika runinga yako, baki hapo hapo kwa sababu kuna mtoto mwenzio atakuja kwa ajili yako wewe kukuhadithia hadithi nzuri sana, kukufanya wewe ufurahi. Hii hadithi nina imani utajifunza kwa sababu hii hadithi inatoka ndani ya Biblia, na sisi watoto ni lazima tujue stori za Biblia, maana ni vitu ambavyo tunaviishi kwa sasa, na kama sio sasa basi ni ijani maisha yetu yanayofuata. Kwa hiyo nipende kukaribisha sana, na mimi nipende kumkaribisha mtoto mwenzio apate kukuhadithia wewe simulizi. Karibu tena.
Asante sana Aunty Maki. Hello mtoto mzuri unanitazama. Leo nitakuwa pamoja na wewe katika kipindi chetu kizuri, nitakuwa nikikuhadithia hadithi nzuri. Ila katika kuhadithia hii hadithi sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na marafiki zangu ambao nitaacha wajitambulishe wenyewe. Mimi naitwa Dada Josephine Godfrey. Je, niwakaribishe marafiki zangu.
Asante dada Josephine, mimi ninaitwa Sarah Ivan.
Asante, mimi naitwa Ariba Sad Simba.
Sasa leo nitaenda kuhadithia hadithi nzuri sana. Hadithi yetu inamhusu mtu mmoja anaitwa Sauli, ambapo baadaye alikuja kuitwa Paulo. Mtoto mzuri unaweza kujiuliza kichwani mwako, je, huyu Paulo ni nani au Sauli ni nani? Sasa ngoja nianze kuhadithia hapa. Sawa, tuanze. Hadithi yetu inaanzia katika sehemu moja, mji unaitwa Yerusalemu. Kulikuwa kuna huyu mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu ambaye anaogopeka, yani ambaye alikuwa anafunga watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu. Sijui yani akikusikia unafanya chochote kuhusu Mungu, yeye alikuwa anakuchukua na kukamata na kupeleka gerezani. Sasa alikuwa akiharibu makanisa, alikuwa yani hata akimpiga mtu ambaye anamcha Mungu, alikuwa kwake haoni shida yoyote ile. Sasa siku moja watu walipokuwa wapo kanisani, Sauli akafika pale akaanza kutengeneza, yani kama akaanza kutengeneza seme vurugu. Kutengeneza vurugu vile karibu hadi kanisa, watu wakakimbia hadi Dameski. Sasa Sauli akaona haitoshi, akaenda kuwafuata Dameski. Sasa ili kwenda Dameski, akaenda wapi? Kwa kuhani mkuu kwenda kuomba kibali ili aende kuwakamata hawa watu, wanaume, wanawake na watu wote, akamate arudishe Yerusalemu na kuwafunga. Kwenye hiyo safari ya kwenda Dameski, Sauli alikuwa na hakuenda peke yake, alikuwa ameenda na watu wengine ambao walikuwa wanamsaidia na yeye katika hiyo harakati za kuwakamata na kuwafunga watu kuwarudisha Yerusalemu. Sasa kwenye hiyo safari ghafla ikatokea tu mwanga mkali, yani mwanga mkali ambao hujai hata kuona, mwanga mkali. Ulipotokea ile mwanga mkali, Sauli akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli. Sauli akauliza, ni nani wewe Bwana? Sauti ikamwambia, ni mimi Bwana Mungu wako ambaye unaniudhi. Sauli akaambia hivi, ndiyo Bwana, nifanye nini? Baada ya yule mwanga kutokea, watu walikuwa pembeni pale walikuwa hawajui chochote kinachoendelea. Afu nani, baada ya yule mwanga Sauli akawa amepofuka. Unajua maana kupofuka? Yaani unakuwa hauoni. Sauli akawa haoni pale. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanasafiri naye pamoja na Sauli wakamchukua na kumpeleka katika mji wa Dameski. Kule katika mji wa Dameski Sauli akawa amekaa akiomba na maono akamjia, akaambia hivi, atakuja mwanafunzi mmoja ambaye anaitwa Anania, atakuja akuombee. Sasa tukienda upande wa pili kwa Anania, Anania Bwana akamtokea akamwambia, Anania, tazama kuna mtu mmoja ambaye yupo katika nyumba ya Yuda, nenda umuombee kwa maana anahitaji msaada na yuko akiomba kwa muda mrefu. Sauli wakati huo alikopo amekaa siku 3 bila kunywa wala kula. Inamaanisha kwamba alikaa siku 3 akiwa anafunga na akiomba. Sasa Anania akamwambia Bwana, Bwana, inakuwaje mimi niende nikamwombee mtu yule ambaye alikuwa anaogopeka sana? Ni mtu ambaye anaogopeka, ni kwa mfano hapa ukisikia labda mtu ambaye anaua afu ndo kaambiwa enda labda ukamwombee mtu anayeua. Sasa Anania, Bwana akamwambia wewe nenda tu, kwa maana mtu yuko amekaa kwa muda mrefu akiwa anaomba. Bwana akamwambia wewe Anania, wewe nenda tu. Sasa naniliu, kwa maana mtu yule alikuwa amekaa muda mrefu akiwa anaomba, anahitaji msaada. Sawa. Sasa Anania yeye akawa niseme sema ana hofu sasa kwenda Lakini kwa vile ni Bwana amemwambia, ikabidi tu afanye hivyo na aende. Sasa mtoto mzuri, embu wewe ungekuwa ndio wewe unaambiwa hivi na Bwana umetokea ndio ungekuwa Anania, ukaambiwa uende kumwombea mtu kama Sauli, afu anaogopeka kweli, wewe ungeenda? Mimi kwa upande wangu mimi ningekuwa na hofu, ningechukua muda kweli kwenda, lakini tuendelee na story yetu. Anania akafika kwenye ile nyumba. Sauli alikuwa anajua nani anaenda kumnanilia, Sauli alikuwa anajua nani ambaye atakuja kumwombea. Kwa akafika pale, Anania akafika, akamwombea. Baada ya kumwombea akambatiza na vigamba vile vya macho yake vikatoka. Vilivyotoka Sauli akapata tena kuona. Alipopata kuona, alivyobatizwa sasa, pale ndo akabadilishwa jina, akapewa jina la Paulo. Twende sasa, kwa sasa hivi tuanza kumuita Paulo. Haya. Kwa Paulo pale si akawa amekaa siku 3 bila kula wala kunywa. Kwa hiyo pale Paulo akawa amepata chakula, akala, akapata nguvu. Sasa hapo ndo ikaanza kazi ya Mungu, kwa maana Mungu ana mipango yake juu ya Sauli. Sasa Paulo akaanza kuhubiri injili ya Mungu, akaanza kumhubiri Kristo, Yesu Kristo ni nani, akaanza kuwahubiria watu wa pale Dameski. Sasa ukikumbuka mwanzoni Paulo alikuwa ni mtu akiogopeka sana kipindi alivyokuwa Sauli, alikuwa akiogopeka kweli. Kwa hiyo watu walikuwa hata wakisikia sijui anahubiri kuhusu injili ya Mungu sijui nini, wanamuogopa, wanaogopa kweli, hata hawamwamini. Sasa wakati Paulo anaendelea kuhubiri, vile alivyokuwa akihubiri, watu ambao sasa walikuwa wanafanya kazi pamoja naye mwanzoni kwamba sijui ya kukamata watu wa Mungu wawaue, sijui wawafunge, wale wakawa wamekasirishwa. Walivyokasirishwa vile, wakapanga njama waende wamchukue wakamuue. Ila sasa Mungu alivyokuwa mzuri, Paulo akapata kujua njama yao. Wale watu wakapanga njama dhidi ya Paulo kwamba wakimvizia mchana na usiku wanataka wamuue ili asiendelee kuhubiri injili ya Kristo. Wanafunzi wake na Paulo wakasikia hilo na wakapata chance ya kuweza kumtorosha kupitia kikapu na kumpeleka hadi Yerusalemu ili wamwepushe na hivyo vitendo vibaya vya kutaka kumuua. Paulo alipofika Yerusalemu alijaribu kwenda kujiunga na wanafunzi wengine, na walipofika kule wale wanafunzi walikuwa hawamwamini na wanamuogopa kwa maana alikuwa mwanzoni anaua na kuwakamata watu ambao walikuwa wanahubiri injili ya Kristo. Lakini Paulo hakujali na akaendelea tu na njia yake, akaendelea kuhubiri injili ya Kristo. Ndugu zake waliposikia kuhusu hilo, wakamtorosha akampeleka hadi Tarso. Mtoto mzuri, natumai umesikia hadithi yangu nzuri. Je, nikuulize umejifunza nini? Tuanze hapa na dada yetu.
Nimejifunza kwamba kumsifu Kristo ni muhimu.
Vizuri sana, tuende kwa dada Sara.
Nimejifunza kwamba ukimcha Bwana unaweza ukabarikiwa na ukapata baraka za Bwana.
Vizuri sana. Sasa kwa upande wangu mimi nimejifunza vitu vingi sana, lakini cha muhimu zaidi nimejifunza kwamba tusiwe tunawajaji watu yani kutokana na muonekano wao. Anaweza sasa hivi akawa ni mtu mbaya, lakini kumbe ndo akawa ameteuliwa na Bwana kuwa msambazaji wa injili yake, kama vile alivyokuwa Sauli mwanzoni mpaka akaja kuwa Paulo mtu mzuri. Umesikia mtoto mzuri? Natumai umeipenda hadithi yetu ya leo na nakutakia siku njema.
Okay, mtoto mzuri, nina imani umejifunza kitu kizuri sana siku ya leo ndani ya hii hadithi. Hata mimi pia jamani, Aunty Maki nimejifunza kitu kizuri sana katika hii hadithi. Dada yetu hapa Josephine amesema kwamba yani haijalishi utakuwaje au usimchukulie mtu kutokana na the way alivyo, kwamba ni ana tabia basi ana tabia mbaya astahili labda kuwa mtu fulani. Hapana. Yaani hata kama wewe ni mwizi, sijui una tabia gani. Najua kabisa kuna watu wanakuwa na vitabia tabia ambavyo sio vizuri, lakini mbele za Mungu wako vizuri, mbele za wazazi wako wako vizuri, unaona? Kwa hata kama wewe una rafiki yako kwamba ana tabia fulani, eti kwa sababu ana tabia mbaya umbague, hapana, usimbague. Sawa mtoto mzuri, sisi wote ni wamoja, na ndio maana tunaambiwa tupendane sisi wenyewe. Kwa hiyo hata kama mwenzio ana tabia mbaya, unatakiwa umrekebishe. Hiyo ndo maana nini ya kupendana. Kwa hiyo haijalishi mwenzio anafeli darasani, haijalishi mwenzio ni mchokozi, haijalishi mwenzio ana tabia yoyote ambayo sio nzuri, usimtenge kwa tabia yake. Wewe hapo kama umepata nafasi ya kumrekebisha, basi mwambie kwamba rafiki yangu, hapa umekosea, fanya 1 2 3. Hivyo ndo tunaishi. Sawa watoto wazuri. Kwa mimi nikupongeze sana kwa kusikiliza hii simulizi nzuri sana. Na huyu mtu Anaitwa Paulo, ambaye mara kwanza kabisa jina yake alikuwa anaitwa nani? Sauli. Baada ya kubatizwa ndo akabadilisha kuwa na jina la Paulo. Sasa basi tunaenda kipengele kingine cha pili, ambacho hicho kipengele tunaangalia vipaji vya watoto tofauti. Kama unakumbuka kipindi kilichopita, nilikwambia kwamba haijalishi una kipaji chochote kile, usikinyamazie. Kama una kipaji cha kuimba, kaimbe. Una kipaji cha kucheza mpira, basi kacheze. Una kipaji cha kucheza pia kama dansa, nenda kacheze, usijinyime. Kwa hiyo sasa mimi leo nimekuandalia watoto ambao watakwenda kuonyesha vipaji vyao. Sijui wameandaa nini, mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo mimi na wewe tukae tu pembeni tuangalie wenzetu wametuandalia nini. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha na mimi nikwambie tu baki hapo hapo kwenye runinga yako. Twende tukaungane nao.
Asante sana Aunty Maki. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mzuri, haujambo? Siku yako ilikuwaje leo? Najua ilikuwa ni siku nzuri sana na umejiunga na sisi hapa Kids Smile na tuko hapa kukufurahisha. Kwa jina naitwa Justin Godfrey na siko peke yangu leo studio, bali niko na ndugu zangu hapa watajitambulisha. Nina kaka alafu nina dada. Kwa hiyo tumefanya gender balance leo. Kwa hiyo naombeni mjitambulishe. Karibuni sana.
Mimi kwa majina naitwa Joshua Elisante.
Kwa jina naitwa Epifania Godfrey.
Asante. Tumetembelewa na dada Happy na kaka Joshua. Kwa hiyo leo kwenye segment hii yetu ya pili siko na kitu kikubwa sana. Nimekuja na hizi karatasi. Kuna karatasi tatu humu ndani. Kwa hiyo kuna matendo ya kufanya hapa. Utasoma karatasi alafu utatuambia ni kitu gani ulichokipata, then utakifanya. Tumeelewana? Kwa hiyo ni unatenda tendo lilokuwepo humu ndani. Tuone hapa kaka Joshua. Haya, na moja iliyobakia kwa ajili yangu. Haya, tuanze na nani hapa? Tuanze na nani? Dada Happy.
Asante sana dada Jocelyn. Karatasi yangu inasema mshike mkono anayependa kuimba muda wote. Anayependa kuimba muda wote. Shampata. Leta mkono ndugu yangu. Dada Jocelyn anapenda kuimba muda wote.
Haya, na nitawaimbia sasa. Tutafute wimbo kichwani. Haya, nishaupata. Mungu wetu ni mkubwa, mkubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa, mkubwa sana. Anatenda kwa ukubwa, ukubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa, mkubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa, mkubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa, mkubwa sana. Aya, kaka Joshua Elisante hapo.
Mimi karatasi yangu imeandika mshike mkono ambaye anapenda kuongea sana. Ni wewe hapo.
Haya, tuongelee.
Karibu tuongelee.
Hi, naitwa Epifania Godfrey, nina miaka 13. Mimi ni mwanafunzi wa shule ya sekondari kidato cha kwanza Mbezi Beach High School. Ninapenda kuchora, kuimba, kupika, napenda kufanya kazi za nyumbani. Pia mimi ni mtoto wa mwisho na dada wawili na wazazi wawili, babangu na mama yangu. Asanteni sana.
Mshike mtu ambaye ana story. Huyu unamjua hata kabla ya kuuliza. Jamani, kaka Elisante hapa ni ana story za kutosha. Yaani huyu mnaweza labda jana hivi mmekutana jana mmeacha jana jioni saa 9 saa 10 10, ila mpaka Jumapili asubuhi ana story za kutosha hivi. Yaani utafikia na library ina story books umo kichwani, ni ana story kapanda kashuka, yani kila kitu maishani mwake ni story. Jamani, kaka Elisante ana story seti ya Epifani. Haya, hii ndio ilikuwa mwisho wa segment yetu hapa. Tulikuwa tuna game ya karatasi, tumepata mtu ambaye anaimbaga muda wote, mtu anayepiga story muda, anayependa kupiga story na mtu anayeongea sana. Anayeongea sana ni dada yetu Epifani hapa. Anayependa story, anayependa kupiga story sana ni baba huyu kaka Joshua hapa. Afu mimi napenda kuimba sana, ila labda napenda kuimba sana.
Sawa. Ulikuwa mimi Jocelyn Godfrey.
Pamoja na mimi Joshua Sante.
Epifania Godfrey.
Ilikuwa ni segment yetu ya pili na kukaribisha Aunty Maki uendelee na watoto wazuri sana. Kwaherini.
Okay, mtoto mzuri jamani, ninafurahi sana na wewe umefurahi. Ulikuwa kuanzia mwanzo katika kile kipengele cha kwanza kabisa ambayo inahusiana na simulizi kutoka kwenye Biblia Takatifu. Kuanzia pale dada yetu Josephine alivyotuhadisia kuhusiana na Paulo. Na kipengele cha pili tumeona pale watoto ambapo wameenda walikuwa wanacheza michezo fulani hivi. Mimi sijui ile game inaitwaje, lakini umejionea mwenyewe, umepata kuona mtu ambaye anajua kuimba, mtu ambaye anapenda story na mtu ambaye anaongea sana. Kila mmoja alifanya kwa nafasi yake. Sasa kipengele hiki cha tatu na cha mwisho, hichi kipengele inahusiana na maombi. Mtoto mzuri, si niliwaambia kwamba fanyeni vyote, lakini mwisho wa siku unamtanguliza nani? Unamtanguliza Mungu. Kwanza kabla ya kufanya kitu chochote unamtanguliza Mungu. Alafu pili, ukishamaliza kufanya mambo yako unamshukuru Mungu. Nina imani we mtoto leo ulivyoamka ulimshukuru Mungu. Sijui, lakini nina imani hiyo. Kwa sasa kama ulimshukuru Mungu ulivyoamka, kwa sasa hivi pia tunaenda kumwambia Mungu asante. Sasa leo tunaenda kumwambia Mungu abariki kazi za mikono ya wazazi wetu. Si unajua ndo kwanza mwaka umeanza eh? Ehe, na mmejionea wazazi wetu wanavotoa ada za shule ili sisi tupate kusoma, ili wewe upate nini? Upate kusoma, upate kwenda shule, uzidi kuongeza maarifa na ujuzi. Sasa leo twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, tunawaleta wazazi wetu mikononi mwako. Tunaleta wazazi wetu, ubariki kazi ya mikono yao, ubariki kipato chao. Nikisema kazi ya mikono yao, ninamaanisha kwamba yani kazi yoyote ambayo mzazi wako anayofanya au biashara yoyote ile ambayo mzazi wako anayoifanya, awe baba au awe mama, awe mlezi, kama ni dada yako, kama ni shangazi yako unaokaa, ambaye ndo anayekulipia ada, ambaye anayekulisha, ambaye anayekupa mahitaji yako ya kila siku. Kwa hiyo twende tukamwambie Mungu awabariki hawa wazazi wetu. Mungu azidi kuwatumia, Mungu azidi kuwapa afya njema, Mungu azidi kuwapa uhai. Twende mbele za Mungu, funga macho ili tuweze kuomba. Utafuatisha ninavyosema, sawa? Sema: Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, sisi watoto wako, tunawaleta wazazi wetu mbele zako, ukawabariki kipato chao, bariki kazi ya mikono yao, endelea kuwatumia vile utakavyo, endelea kuwatia nguvu kila itwapo leo, ukawape afya njema, ukawape uhai, ukawape uzima, ukazidi kuwapa baraka, ukazidi kuwatimiliza kila itwapo leo. Tunawaleta mikononi mwako, endelea kuwatumia, endelea kuwauisha, wasichoke ili wazidi kupata nguvu. Sema amen. Wow, nina imani umeomba kwa imani eh? Kwa sababu imani ndo kila kitu katika maisha yetu. Kwa hiyo kama umeomba kwa imani nzuri na umeomba kwa moyo, basi wewe jua kabisa wazazi wako watazidi kubarikiwa. Alafu jua kwamba maombi ya mtoto ni maombi ni makubwa sana kuliko hata maombi ya mzazi. Ninajua ndio maombi ya mzazi ni makubwa pia kwa mtoto, lakini mtoto na wewe ukiwa unawasogeza wazazi wako mbele za Mungu, Mungu anazidi kuwabariki, anazidi kuwapa kipato, anazidi kuwaweka hai, anazidi kuwapa afya njema. Ulikuwa na mimi Aunty Mackrine kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi tunaenda kuhitimisha. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na wale watoto wangu wazuri walikuja hapa studio, na mimi nikwambie kwamba endelea kuangalia kipindi cha watoto hapa EFATHA TV, usiache hata siku moja, kwa sababu mwaka huu tumeandalia mambo kem kem. Endelea kutufuatilia, nikukaribishe tena, na mimi nakuaga nasema kwa heri.